Tuelekee nchini Uganda sasa ambapo Rais Yoweri Museveni ameteuliwa rasmi na tume ya uchaguzi nchini humo kugombea urais katika uchaguzi mkuu utakaofanyika baadaye Januari mwakani. Kiongozi huyo ambaye ameongoza Uganda kwa karibu miongo minne sasa atakuwa akiwinda kuchaguliwa tena kwa muhula wa 7 madarakani. Zaidi na mwandishi wetu Shuaib Ibrahim kutoka Kampala.
Akiwa amevalia mavazi ya rangi ya njano ambayo ni ya chama tawala cha NRM, Rais Yoweri Museveni aliwasili katika makao makuu ya tume hiyo huku akiandamana na mkewe Bi Janet Museveni, spika wa bunge Anita Among pamoja na wanachama waandamizi wa chama cha NRM. Baada ya kuteuliwa, Rais Yoweri Museveni mwenye umri wa miaka 81 amezungumzia baadhi ya majukumu yaliyoko mbele yake ambayo angependa kuyafanyia kazi haraka iwezekanavyo.
We have got two major thrusts.
Tunayo mambo mawili makuu. Ya kwanza ni kushirikiana na jamii ya watu wa tabaka la kati na wawekezaji kutoka nje kuiondoa Uganda kabisa kutoka taifa la uchumi wa pato la chini hadi uchumi wa pato la kati katika safari ya kuwa nchi ya maisha bora duniani.
Moving towards first world country.
Rais Museveni ambaye ameitawala nchi hii ya Afrika Mashariki kwa takriban miongo minne anawania kuchaguliwa kwa muhula wa 7 madarakani. Baada ya kuteuliwa na tume ya uchaguzi, Rais Yoweri Museveni na mgombea rasmi wa chama tawala cha NRM alifanya mkutano mkubwa wa hadhara na kuzungumza na maelfu ya wafuasi wake hapa katika uwanja wa Kololo.
So I thank you very much.
Ninawashukuru kwa dhati kwa kuniunga mkono. Watu wanaotenda maovu ili kututenganisha ni watu wenye ubinafsi.
Baadhi ya wafuasi wa Rais Yoweri Museveni, mgombea wa chama tawala cha NRM, wanaimani kwamba mgombea wao ataibuka kidedea katika uchaguzi mkuu wa mwaka ujao.
Tuko tayari kupiga kampeni kabisa. Kwa juu hivi Buganda ilikuwa shida kwa kampeni zilizopita, lakini sasa inaonekana imegonda na tena tunaona sapoti ya nguvu kabisa kuliko sapoti zilikuwa zamani.
Kwa election hizi tunafaa kujua vitu moja, kama nakuja kabla tunafaa kupita tu.
Kulingana na mipango ya tume ya uchaguzi, kampeni za urais zitaanza Septemba 29 hadi mwishoni mwa mwaka huu. Mpinzani wake mkuu katika uchaguzi mkuu uliopita wa mwaka 2021, Robert Kyagulanyi Ssentamu maarufu kama Bobi Wine, kiongozi wa chama kikuu cha upinzani cha National Unity Platform NUP, anatarajiwa kuteuliwa siku ya kesho na tume ya uchaguzi.